Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Soka imekuwa ni sehemu ambayo inaingiza pesa nyingi zaidi na imekuwa ni moja ya sekta ambayo imeajiri vijana wengi wanaojikusanyia kipato ambacho kinawasaidia kutunza familia zao, lakini pia kuendesha maisha yao ya kila siku, na pengine wengine wamekuwa wakijitengenezea utajiri mkubwa zaidi kutokana na soka. Ni vile tu mtu ambavyo atajiweka na ni vile mtu ambavyo ataamua kufanya akiwa ndani ya uwanja. Tumezoea kuona orodha nyingi sana kutoka nje ya nchi ya Tanzania, lakini pengine kwenye ligi kubwa sana barani Ulaya wakionyesha kwamba ni wachezaji gani ambao wanalipwa fedha nyingi zaidi, lakini kwa hapa Tanzania imekuwa ni nadra sana kufahamu nani analipwa kiasi gani kutokana na usiri mkubwa, na pengine labda watu wamekuwa wakihisi huenda watu wanakwepa kodi kwa sababu wanaogopa kutaja mishahara yao mikubwa na pengine labda kodi ikapanda, lakini wengine wamekuwa wakienda mbali zaidi na kusema kuwa ni ukosefu tu wa professionalism, yani ule kuelewa, kufahamu kwamba je, ukitaja kiasi kadhaa cha mchezaji analipwa kwani na madhara gani? Kwa hiyo ni lack of professionalism kwa baadhi ya watendaji wa vilabu, lakini pia hata kwa wachezaji wenyewe. Na pengine tunakuja kufahamu kwamba fulani analipwa kiasi fulani baada ya kutokea mtafaruku mkubwa yeye na klabu yake. Mfano mrahisi ni kuangalia sakata la Feisal Salum Feitoto pamoja na Young Africans, ndo baadaye tukafahamu kuwa Feisal analipwa kiasi kadhaa na Yanga, au Feisal kwenye mkataba wake anachukua mshahara wa kiasi fulani. Sasa leo nimeona nikusogezee orodha ya wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Data hizi ni kwa mujibu wa mitandao mbalimbali na blog kubwa ambazo zimeandika kuhusiana na malipo ya wachezaji hao na kufahamu kuwa walisajiliwa na vilabu vyao kuanzia lini na wamesaini mikataba ya miaka mingapi. Data hizi pia huenda zikawa zinatupa key point kufahamu je, ligi hii ina thamani gani au ligi yetu ina ukubwa gani kwa sasa. Acha nianze na nafasi ya 10 ambayo inashikiliwa na Prince Mpumelelo Dube, mchezaji kutoka pale Zimbabwe ambaye anakipiga pale Azam FC. Prince Dube kwa sasa ana miaka 25, yeye amezaliwa tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1997 na alijiunga na Azam FC mwaka 2020 akitokea Highlanders ya pale nchini Zimbabwe. Prince Dube analipwa kiasi cha shilingi milioni 9 kwa mwezi. Huyu anashika nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Mtanzania Tanzania 1 Aishi Manula ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye eneo la goalkeeper kwa upande wa timu ya taifa, lakini pia kwa upande wa klabu yake ya Simba Sport Club. Aishi Manula ana miaka 27 na alizaliwa mwaka 1995 na kwa sasa anachezea Simba Sport Club na alijiunga na Simba akitokea Azam FC. Aishi Manula analipwa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa kila mwezi. Lakini kwenye nafasi hiyo ya 9 wamefungana wawili na wote ni miamba kweli kweli kwenye eneo la kudaka. Namzungumzia goalkeeper wa Young Africans ambaye pia yuko nafasi ya 9. Hapa namzungumzia Djigui Diarra ambaye ni raia wa pale Mali na alizaliwa mwaka 1995 na yeye pia ana miaka 27 sawa na Aishi Manula. Na yeye alijiunga na Yanga mwaka 2021 akitokea pale Stade Malien ya nchini Mali. Aishi Manula pamoja na Djigui Diarra wote wanalipwa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa kila mwezi, hivyo kuwafanya kushika nafasi ya 9. Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye pia yuko nafasi ya 9 na yeye ni nyota kabisa, mwamba kweli kweli, ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri kwa takriban miaka 5 miaka 6, jina lake limekuwa likiimbwa hasa kwenye eneo la kati. Hapa namzungumzia Nungunungu Jonas Mkude ambaye kwa sasa ana miaka 30 na anapiga pale Simba Sport Club. Yeye alizaliwa mwaka 1992 na yeye pia kwa kila mwezi anavuta takriban shilingi milioni 10 kama mshahara wake. Nafasi ya 8 inakwenda kwa El Captain, mwamba ambaye amefunga magoli mengi pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mwamba ambaye amekuwa na kasi ya ufungaji bora zaidi na amekuwa ni wimbo kweli kweli kwenye eneo la ufungaji hasa kwa washambuliaji wazawa. Hapa namzungumzia John Raphael Bocco ambaye kwa sasa ana miaka 33 na alijiunga na Simba mwaka 2017 akitokea Azam FC. John Raphael Bocco kwa kila mwezi yeye huvuta takriban shilingi milioni 16 kama sehemu ya mshahara wake. John Raphael Bocco ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazawa na wanavuta pesa nyingi zaidi kwa sababu milioni 16 si haba. Nafasi ya 7 inashikiliwa na mwamba wa kutetema Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga pale Young Africans, na yeye alizaliwa mwaka 1994 na kwa sasa ana miaka 28.
Alijiunga na Young Africans mwaka 2021 akitokea AS Vita. Fiston Kalala Mayele tangia ametua Young Africans amekuwa na mwendelezo mzuri, amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akiperform kwenye kiwango ambacho kila mtu anavutiwa nacho. Fiston Kalala Mayele mpaka sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ameshafunga magoli 15 na kwa msimu ulioisha alifunga magoli 16. Hivyo tunaweza kusema kuwa mpaka sasa Fiston Kalala Mayele kwenye mechi ambazo amecheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ameshafunga magoli 31, ukiwa ni msimu wake wa pili na ligi bado inaendelea. Fiston Kalala Mayele kila mwezi yeye hujikusanyia takriban shilingi milioni 16.5 kama sehemu ya mshahara wake ambapo anauvuta pale Young Africans. Nyota mwingine ambaye anashika nafasi ya sita, huyu ni mwamba kweli kweli kutoka pale Uganda ambaye amekuwa akiimbwa kwenye eneo la kati la wananchi. Nazungumzia Young Africans. Hapa tunamzungumzia Khalid Aucho ambaye ana miaka 29 na alijiunga na Young Africans mwaka 2021 akitokea El Makasa ya nchini Misri. Khalid Aucho anavuta takriban shilingi milioni 16.8 kwa kila mwezi kama sehemu ya mshahara wake, na hii ni kwa mujibu wa mkataba wake ambao alisaini na Young Africans msimu wa 2021 2022 ambao unamalizika mwaka huu 2023 mwezi wa 6. Lakini kwa mkataba wake wa sasa ambao ataanza kuutumikia kuanzia msimu 2023 2024 bado haijawekwa wazi anapokea kiasi gani, kwa sababu naamini utakuwa mshahara umepanda, kwa sababu kutoka milioni 16 hawezi akasaini mkataba akarudi pale pale, atakuwa amepanda. Nafasi ya tano inakwenda kwa Baby Police General Moses Phiri ambaye ana miaka 29. Yeye alizaliwa mwaka 1993 na alijiunga na Simba akitokea Zanaco kwenye dirisha kubwa la 2022. Moses Phiri anavuta takriban shilingi milioni 17 kwa kila mwezi na kumfanya kuwa mchezaji wa tano ambaye anavuta pesa nyingi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nafasi ya nne inaenda kwa mzee wa Magic, Okrah Magic, raia wa Ghana ambaye ana miaka 29 pia. Yeye alizaliwa mwaka 1993 na alijiunga na Simba Sport Club akitokea Bechem United ya nchini Ghana. Augustine Okrah anavuta takriban shilingi milioni 19 kwa kila mwezi kama sehemu ya mshahara wake na kumfanya kuwa mchezaji nambari 4 ambaye anapokea pesa nyingi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nafasi ya tatu imekuwa kwa mzee wa vitimbi, mzee ambaye anapasua kichwa. Hapa namzungumzia Bernard Morrison ambaye ana miaka 28 na yeye huvuta takriban shilingi milioni 19 kwa kila mwezi. Bernard Morrison alijiunga na Yanga akitokea Simba Sport Club baada ya kumaliza mkataba wake na Simba kutokumwongezea mkataba mwingine. Bernard Morrison anakuwa ni mchezaji nambari 3 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kuvuta pesa nyingi zaidi. Nafasi ya pili inakwenda kwa mwamba ambaye akikosekana uwanjani au akitolewa basi watu lazima walalamike. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, raia wa pale Zambia ambaye kwa sasa ana miaka 25 na alijiunga na Simba Sport Club akitokea RS Berkane, ambapo pia Simba ndo alimuuza kwenda RS Berkane. Clatous Chota Chama kwa mwezi anavuta takriban shilingi milioni 19, hivyo kumfanya kuwa mchezaji nambari 2 ambaye anavuta pesa nyingi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nafasi ya kwanza hii ni kubwa zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye aliwasababisha watu wakachelewa kulala. Ni mchezaji ambaye alitambulishwa usiku wa manane, mchezaji ambaye amekuwa na chenga za mauzi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa namzungumzia Mbukinabe Stephane Aziz Ki ambaye yeye alisajiliwa na Young Africans akitokea ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Stephane Aziz Ki anakadiriwa kuwa kwa kila mwezi anavuta takriban shilingi milioni 27 na kutajwa kuwa ndiye mchezaji ghali zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na hivyo kumfanya kuwa mchezaji nambari 1 ambaye anapokea pesa nyingi zaidi kwenye ardhi ya Tanzania na kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2021 2022. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanavuta pesa nyingi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Niambie umeionaje na unaonaje upande wa wazawa, kwa sababu tunaona wachezaji wazawa ambao wapo kwenye hiyo orodha ni wengi wanatokea pale Simba Sport Club, lakini kwa upande wa Yanga hakuna mchezaji mzawa ambaye anavuta pesa nyingi zaidi. Hii ni Choice Sport, usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Till next time, bye bye.